Na kaunti ya Trans Nzoia wanalilia haki wakidai kupokonywa ardhi walilopewa mwaka wa 1994 na hayati Daniel Arap Moi. Maskwota hao wamehoji wameishi kwenye ardhi hiyo kwa zaidi ya miaka 25 na sasa baadhi ya watu wenye ushawishi mkuu serikalini wanafanya kila juhudi kuwapokonya shamba hilo. Maskwota hao sasa wanalilia serikali kuingilia kati na kutafuta suluhu ya mzozo huo wa umiliki wa ardhi hiyo ili waweze kuendelea na shughuli zao.
Picha za nyumba ambazo zilikuwa mahali pale, na hiyo shughuli ilipokuwa ikiendelea, ikafika mahali ambapo walisema ya kwamba kuna wale watu ambao walikuwa beneficiaries ambao walifaulu kupata hayo mashamba. Ikawa ni maajabu ya kwamba wale wakaaji wenye walikuwa wanaishi hapo wakawa ni miongoni mwa wale walisemekana ya kwamba hawakupata mashamba. Jambo la kwanza ambalo nilijiuliza ni kwamba je, wenye walisemekana walifaidikia hii shamba ama wenye walipata, wenye walikuwa beneficiary walitoka wapi? Tukazidi kukaa hapo na ikasema gavana wa Trans Nzoia saizi ambaye ni George Natembeya alipokuwa kama regional commissioner, tukasikia ya kwamba kuna order alitoa ya kwamba watu wabomolewe. Tukaishangaa tutabomolewa kwa sababu gani?
Sisi tulibomolewa manyumba yetu 2021 kwa ni mwezi wa pili. Mpaka saa hizi tuko tunahangaika, tuna makao, tuna venye tunaenda. Tuko kwa hema hapo katika tunakaa kwa mahema hapo. Kwa hiyo mwaka mbili, mwaka tatu yenye imepita tuko tunahangaika, tunaomba serikali. Kwa hiyo mambo yetu walitufanyia kwa hii serikali ya Kenya watusaidie, na ile mwenye alisimamia manyumba yetu kubomolewa ni Natembeya. Alikuwa commissioner hiyo wakati akasimamia manyumba yetu kubomolewa, mpaka leo hii tujapata haki yetu, hakuna kitu yoyote yenye tumeona tumesaidiwa kwa serikali yetu ya Kenya. Sasa tunaomba Mheshimiwa Rais, kwa hiyo mambo yenye walitufanyia, angalia kabisa, kwa vile sisi kwa hii Trans Nzoia sisi ni wachache kwa Trans Nzoia, sasa hakuna mwenye anatuangalia. Tumeomba kabisa Mheshimiwa Rais ingilie kati ya maneno tu, sisi tupate haki yetu ya mashamba yetu na mali ya manyumba yetu ilibomolewa, turudishiwe vitu yenye tulibomolewa yote.
Anaitwa Kennedy Njenga Kithunguri. Huyo ndiye ameleta problem pale Chepchoina, kwa sababu kuna cartels ambao wameshikana pale Chepchoina wa phase 1 na phase 2. Serikali ya taifa la Kenya kupitia Rais Daniel Arap Moi 1994 waligawa mashamba na kila mtu alipata pale shamba yake na watu wakasettle.
Ndio wanakuja na magari kubwa kubwa. Kama sasa mwenye anachukua hiyo 15 acres ya mtu. Kama wengine sasa wanakuja na tractor kama vile inasemekana analima eka 100. Hasla atapata wapi pesa ya kulima nini eka 100?
Moja hata mimi sijulikani.